Magavana wameonya kwamba kaunti zitasitisha huduma kuanzia siku ya Alhamisi wiki ijayo ikiwa bunge la seneti halitasuluhisha zogo kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amesema hazina ya pesa za kuendeleza shughuli zake. Wabunge na maseneta wanatarajiwa kujadili marekebisho kuhusu sheria ya ugavi wa mapato ili kuwawezesha serikali za kaunti kupokea asilimia 50 ya mgao wao.
Baada ya bunge la seneti kushindwa kwa mara ya 10 kuafikiana kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa kwa kaunti, magavana sasa wanaonya kwamba shughuli katika maeneo ya ugatuzi huenda zikasitishwa kuanzia tarehe 17 mwezi huu. Oparanya amesema huduma nyingi kwenye kaunti zimelemazwa huku ubishi ukiendelea kuhusu awamu ya tatu ya mfumo wa ugavi wa pesa kwa kaunti. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi pia akionya kuwa mzozo huo usipotatuliwa haraka, basi huduma katika kaunti zitaathirika vibaya.
Kufika tarehe 17, kabla tujapata pesa, kama tutakuwa tumepata pesa, tutafunga kaunti zote, kwa sababu tangu Julai kufika saa hii tutapata pesa yoyote kulingana na katiba yetu.
Na umeona vile nguvu yake iliisha.
Wakati huo huo, gavana wa Busia Sospeter Ojaamong pia anaitaka wizara ya fedha kusambaza pesa kwa kaunti kwa wakati ili huduma zisiathirike. Alisema kaunti nyingi zimesalia na pesa za kulipa mshahara wa mwezi huu pekee na kisha zifunge kazi. Wabunge na maseneta wanatarajiwa kukutana Jumanne ijayo kufanyia marekebisho kuhusu mgao kwa kaunti ili kuwezesha serikali za kaunti kupokea angalau asilimia 50 ya mgao wa pesa.
Mwezi hii nitawalipa tu net salary. Hiyo ingine kama itakuja tutakaa njaa, eh? Hakuna kitu tutafanya. So hii mwezi mimi nitapiga kili niangalie maneno yenu, lakini from October onwards kama tutapata pesa sasa tutarudi tu nyumbani tukae. Pia mahospitali tutafunga kwa sababu faida gani ufungue hospitali ulipi daktari, ulipi nurse, ununui madawa, huwezi kupatia wagonjwa chakula, iko faida kweli?
Kwingineko, seneta wa Vihiga George Khaniri amekashifu hatua ya serikali ya kaunti ya Kisumu ya kupandisha hadhi Maseno kuwa mji. Khaniri amesema mzozo kati ya kaunti hizo mbili kuhusiana na mji huo haujaamuliwa na bunge la seneti.
We don't want anybody to tamper with the boundary of Maseno until that bill is passed, na tuweke commission ambayo itasema ukweli Maseno belongs to who.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.